Tunaona kwamba Mungu alipotaka kumtumia Yakobo ambaye jina lake lina maana ya kwamba mdanganyifu ama tapeli, aliweza kumbadilisha na kumuita Israeli ili liweze kuzaliwa taifa la Israeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona kuona kwamba kumbe jina linabeba utu wa mtu. Kwa mfano, mtu akiitwa Faraja, anategemewa kuwa mtu wa kufariji watu. Mtu akiitwa Faraja kwamba huyu mtu basi atakuwa ni mtu wa kuweza kufariji watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie jambo moja kwamba ambalo lipo katika Biblia, katika Ruthu sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 20. Nitasoma Ruthu. Inasema, hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehem. Na ikawa walipofika Bethlehem, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyo ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Basi Naomi akarudi pamoja na Ruth Moabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu. Nao wakafika Bethlehem mwanzo wa mavuno ya shairi. Bwana apewe sifa sana. Naomi maana yake ni kupendeza, wakati Mara maana yake ni uchungu. Jina Naomi maana yake ni kupendeza, lakini Mara sasa unaingia Mara. Bwana apewe sifa sana. Nikiongea hivyo unaanza kunielewa vizuri. Biblia inasema neno Mara kama mkoa fulani ambao unapatikana katika Tanzania, tafasiri yake ni uchungu. Sasa Naomi alipokuwa anaingia Bethlehem, wanawake waliokuwa wakimfahamu ama watu waliokuwa wakimfahamu wakaanza kusema yule sio Naomi. Naomi akasema usiniite ama msiniite Naomi, kwa sababu kuna mambo ambayo yamenitokea, yamenifanya niwe na uchungu. Kwa ni heri ukaniita Mara, manake ni mtu mwenye uchungu. Bwana apewe sifa sana. Naomi ambaye alikuwa akipendeza akaona hapendezi tena na kujiita Mara, yani uchungu. Huu ni mfano halisi wa jina kubeba utu wa mtu. Kwa huu ni mfano halisi wa jina kubeba utu wa mtu. Mtu anaitwa Tabu, jina lake linabeba utu wa mtu. Kweli mtu anakuwa ni wa mahangaiko sana, anaitwa Masumbuko. Jina lake linabeba utu wake, anakuwa ni mtu wa shida, anakuwa mtu kweli ni wa masumbuko hasa. Kwa hiyo jina, mwana wa Mungu, ni lazima tuwe makini sana kwenye majina, aidha tulioitwa tukiwa wadogo, aidha kwenye kuwaita watoto wetu ambao Mungu anatupatia. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaweza kuona jina linabeba utu wa mtu. Kwa hiyo Naomi akasema msiniite Naomi, sababu Naomi ni kupendeza, ni mwanamke ambaye naweza nikasema basi ni mrembo. Kwa akasema msiniite hivyo, ila niiteni Mara, kwa sababu kuna mambo ambayo yamenitokea ndani yangu na uchungu. Bwana apewe sifa sana. Naomi alifanya hivyo. Na shauri watu wajiite majina yanayobeba maana zenye kuleta baraka na ushindi katika maisha yao. Kwa hata mimi nakushauri kwamba ni heri ukajiita majina yanayobeba ushindi kwenye maisha yako na sio kujiita majina ambayo unakuta yataweza kukuletea shida kwenye maisha yako. Jina linabeba hatima yako. Jina linabeba hatima ya mtu, kesho ya mtu. Kwa hiyo jina linabeba hatima ya mtu. Watu wanapokuita jina lako wanakutamkia hatima yako. Endapo jina lako lina maana mbaya, maana yake watu wakikuita wanakutakia hatima mbaya, yani laana. Kwa jina limebeba hatima ya mtu. Kama jina lako lina maana nzuri, So watu wanapokuita maana yake wanakutamkia hatima iliyo njema. Mfano unaitwa Baraka, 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 maana yake wanakutamkia hatima iliyo njema. Hatima iliyo njema. Na unapoitika maana yake unakiri kwamba ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanapoita wanakuwa wanakutamkia hatima iliyo njema. Lakini kama jina limebeba maana iliyo mbaya, maana yake wanapoita pia wanakuwa wanakutamkia hatima iliyo mbaya ambayo pengine imebeba laana. Bali kama jina lako lina maana nzuri, watu watakuwa wanakutamkia mwisho mwema, yani baraka. Kwa hiyo kama jina lina maana nzuri, so watu wanapokuita wanakuwa wanakutamkia mwisho ulio mwema zaidi na zaidi. Bwana apewe sifa sana. Nakumbuka kinywa kinaumba. Watu wanavyoita ndivyo ambavyo wanaumba. Leo unakuta kuna mtu anaitwa kuna majina jameni yani kuna majina ambayo ukisikia mtu anaitwa mpaka unasema da, hii nayo inakuwaje? Lakini mwana wa Mungu, hakikisha unakuwa na jina ambalo litakuwa linabeba hatima yako ya kesho iliyojaa ushindi. Hivyo jina hubeba baraka au laana. Mfano, mtu akiitwa Shida, utaona anazungukwa na shida na tabu. Lakini mtu akiitwa Baraka, utaona baraka zinaambatana pamoja naye. Kwa mtu akiitwa Shida, akiitwa Tabu, utaona vile jina lilivyo ndivyo ambavyo na yeye anazungukwa na hivyo ambavyo anakuwa navyo kwenye maisha yake. Bwana apewe sifa sana. Mfano, Musa alitolewa kwenye maji. Kutoka 2:10 inasema mtoto akakua naye akamlea kwa binti Farao, akawa mwanaye, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Musa maana yake aliyeokolewa kwenye maji. Musa maana yake aliyeokolewa kwenye maji. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba Musa ni aliyeokolewa kwenye maji. Kwa hiyo mtoto wa Farao wakati anamuita Musa, alimuita akijua na pengine sio alimuita akijua, ama pengine alikuwa anajua maana ya jina hili, ila akajikuta anamuita Musa, maana yake aliyeokolewa kutoka kwenye maji. Na ndio maana unaona hata Musa kati anawaongoza wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi, mbele yao kukaa kuna bahari ya Shamu. Lakini tafasiri kwamba kwa sababu yeye ni mtu aliyeokolewa kwenye maji, ilikuwa pia jina lake linabeba hata kwenye hayo maji kwamba atapita, kwa sababu yeye asili yake aliokolewa, alitolewa kwenye maji. Ndio maana pia aliweza kunyoosha fimbo, maji yakagawanyika, kwamba aliyeokolewa kwenye maji. Kwa tunaanza kumuona kwamba hata maji yenyewe, kwa sababu Musa alikuwepo na maji katika ule mto hayakuweza kumzuru, maana yake hata hayo maji, naweza nikasema kitu kingine, kwanza ilikuwa kama pia unabii kwamba tayari huyu maji yalishindwa mara ya kwanza kumzuru, kwa hata haya maji, kwa sababu aliokolewa kwenye maji. Na ndio maana tunaona kwamba hata hapo kwenye bahari ya Shamu kwamba aliweza kuvuka. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari. Hii ni Kutoka 14:26 mpaka 28 ambao nimesoma hapo. Ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akakutia mbali na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakajifunika magari na wapanda farasi, hata jeshi lake lote Farao liloingia katika bahari nyuma yao, hakukusalia hata mtu mmoja wao. Kwa tunaona hawa Wamisri wakawa wameangamia kwenye hiyo bahari. Bwana apewe sifa sana. Unaweza kushangaa kuona kwamba mambo hayaendi katika maisha yako kama unavyotarajia. Inawezekana umeomba sana na kuombewa na watumishi wa Mungu bila mafanikio. Inawezekana kabisa unaona mambo yako hayaendi, kila unachokifanya hakifanikiwi, unachokigusa hakifanikiwi, umeombewa sana, lakini kumbe tatizo lako linatokana na jina lako.
Bwana apewe sifa sana jina lako, kwa sababu pia deliverance, huduma ya maombi na maombezi, ni lazima pia kujua chanzo cha tatizo la huyu mtu linaweza likaa nini. Kwa hiyo ukigusa chanzo cha tatizo ni rahisi mtu kutoka kwenye tatizo alilonalo. Lakini elewa, jina limebeba hatima yako, na kama limebeba hatima yako, nyuma ya jina pia iko vita katika upande wa giza kuhakikisha kwamba haufiki kwenye hatima yako. Bwana apewe sifa sana. Unaweza ukawa na jina zuri lenye maana nzuri, lakini unashangaa bado una struggle. Kwa nini? Hilo jina limebeba hatima yako. Tafasiri ya kesho wewe ni nani? Kwa kama tafasiri ya kesho ni nani, kwa hiyo falme za giza nao hazitokuacha, zitahakikisha kwamba zinakutoa kwenye hiyo hatima ya kwako. Haukai kwenye malengo yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama, hakikisha unapata huduma sahihi ya deliverance ili kuweza kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vinakusumbua. Ninaamini nimeweza kufanyika baraka kwako kwa somo hili ambalo tumeanza kujifunza. Tunaendelea. Hii ni sehemu ya pili na tutaendelea kipengele kingine. Tutaangalia mtazamo wa Mungu juu ya majina. Bwana apewe sifa sana. Mtazamo wa Mungu ni nini kwa habari ya majina? Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hicho kipengele na nami nitajifunza vitu vingi ambavyo vitaweza kukusaidia pia. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Sweya, ni kusimu na Mungu jifunze. Lakini pia kama unabarikiwa, yako mahitaji ambayo niko nayo mwaka 2022 huu ambao umeanza. Nimeanza huduma mwaka 2020, tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo mwaka jana 2021, maana nimeanza 2022 tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo mwaka jana 2021 nimetimiza mwaka mmoja kwenye huduma. Kwa hiyo mahali ambapo nilipo sio eneo la kanisa, kwa maana kwamba tumepanga malengo tulionayo mwaka huu ni kuweza kupata eneo la kanisa. Kwa hiyo nikusihi, unaweza ukasupport huduma hii kwa sadaka yako, na kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki sana sana sana. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia sehemu inayofuata. Share kwa watu wengine, waalike watu wengine ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Pastor Emmanuel Paul Sweya, nakupenda. Namba za simu ni 0763 53 89 42. Hiyo ni Voda, nairudia tena ni 0763 53 89 42. Tigo 0673 86 06 35. Narudia 0673 86 06 35. Namba hizi zote zipo katika mfumo wa kuweza kutuma fedha ama sadaka yako ambayo itasaidia kwenye huduma niliyonayo. Shalom shalom, ninakupenda. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza hapa hapa. Lakini pia unapotoa sadaka yako hii itawezesha pia hata kufanya bundles, kununua bundles na kufanya pia tuweze kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Shalom shalom. Uwe na siku njema na utafakari neno hili. Mungu akubariki.